Gazeti la Mwananchi ambapo ukurasa wa kwanza limeandika ngome 9 za kufa au kupona kura uraisi. Ni maeneo ambayo wagombea uraisi watalazimika kuelekeza zaidi nguvu zao kama wanataka kuingia Ikulu baada ya uchaguzi mkuu. Na hapa kuna makadirio ya wapiga kura Oktoba 25 mwaka 2015 ambapo ni asilimia 47.77. Na katika habari picha kuna mkoa wa Kagera ambao ni asilimia 5.02, mkoa wa Mwanza asilimia 5.79, Kigoma asilimia 4.26, Tabora asilimia 4.64, Mbeya asilimia 6.09 na mkoa wa Dodoma asilimia 4.52, Morogoro asilimia 5.22, Tanga asilimia 4.62, Dar asilimia 12.09. Na katika kurasa za ndani za gazeti hili habari hii, ngome 9 za kufa au kupona. Wakati zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kuanza harakati za kampeni za uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu, imedhihirika kuwa wagombea wa nafasi ya urais wakiwamo wa Chama cha Mapinduzi CCM na wa upinzani kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA watalazimika kuweka zaidi nguvu zao katika mikoa 9 yenye wapiga kura wengi ili kujihakikishia ushindi mapema. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kwa kutumia ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeonyesha kuwa mikoa hiyo 9 ndiyo inayotarajiwa kuchangia zaidi ya asilimia 50 ya kura zote, na kwamba ikitokea mgombea wa chama chochote atavuna ushindi wa asilimia 100 katika maeneo hayo, ni wazi kwamba ataibuka mshindi hata kama atafanya vibaya katika maeneo mengine ya nchi. Na pia kuna habari nyingine nasema, ulinzi mkali waimarishwa mahakamani kesi ya ugaidi. Askari hao walikuwa wakikagua watu na magari yaliyokuwa yakiingia mahakamani hapo. Viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam vilikuwa chini ya ulinzi mkali wa askari polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia pamoja na kuzuia watumishi wananchi waliokuwa wakiingia na magari wakati kesi ya ugaidi dhidi ya Sheikh Salum Ali Salum na wenzake ilipokuwa ikisikilizwa mahakamani hapo. Nipashe ambalo lilifika mahakamani hapo saa 1:23 asubuhi lilishuhudia askari polisi wenye sare na askari kanzu wenye silaha na mbwa wakiwa wamezunguka eneo la mahakama kuimarisha ulinzi wakati kesi hiyo ilipokuwa ikiendelea kusikilizwa. Na pia kuna habari inasema makada CCM waaswa kuacha udalali. Makada wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini wametakiwa kuacha biashara ya udalali kwa wagombea ili kuunganisha nguvu za pamoja kudhibiti umoja wa katiba ya wananchi UKAWA na kupata ushindi wa kishindo. Udalali uliofanywa na makada hao kwenye kura za maoni ndani ya chama umesababisha mpasuko kwenye makundi, hivyo ni busara kazi hiyo ifanywe na viongozi wa chama kwa lengo la kuwanadi wagombea walioteuliwa kupeperusha bendera kwenye nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Ni katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika CCM yaanika timu ya ushindi 2015, Kinana kuongoza kamati nzito yenye makada 32 wa Mwakina Membe Mwakyembe 6 Mwigulu. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa katika gazeti la Habari Leo, ambapo anasema mwanaharakati wa kivita Abdulrahman Kinana ataongoza kamati ya kampeni ya watu 32 wa Chama cha Mapinduzi CCM iliyokabidhiwa jukumu la kuhakikisha Dr. John Magufuli anakuwa rais wa tano wa Tanzania. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye ndiye aliyemwita katibu mkuu huyo wa chama tawala kuwa mwanaharakati wa kivita, akisema anafahamu medani za ushindi na hawana shaka kuwa atahakikisha Dr. Magufuli anashinda uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Kikwete aihakikishia SADC uchaguzi huru. Rais Jakaya Kikwete ameihakikishia wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kuwa Tanzania itafanya uchaguzi huru na wa haki Oktoba mwaka huu. Katika hotuba yake ya kufungua mkutano wa 35 wa wakuu wa nchi za SADC, Rais Kikwete alisisitiza atafanya kila linalowezekana kuhakikisha hilo linafanikiwa na anakabidhi madaraka kwa rais ajaye nchi ikiwa salama. Auti wakumbusha wanahabari kutokengeuka. Wasomi wa Chuo Kikuu Huria Tanzania OUT wamewataka wanahabari kuto kuingia kwenye mtego wa wanasiasa kwa kuandika habari kiushabiki, kwani kwa wanakiuka maadili ya taaluma yao.
Mkufunzi mkuu chuoni hapo Vincent Mpepo alisema katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, wanahabari wengi wanaandika habari za kisiasa kiushabiki, lakini kiuhalisia anayejua jukumu lake hapaswi kufanya hivyo. Ni katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika vigogo 32 CCM kumkabili Lowassa wamo Kinana, Membe, Wasira na Sita. Wagombea ubunge Chadema hadharani, miongoni mwa habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa katika gazeti la Mtanzania, ambapo katika kurasa za ndani kuna habari inasema utafiti wa afya ya uzazi kuanza Agosti 21. Viongozi wa ngazi zote nchini wametakiwa kutoa ushirikiano kwa wasimamizi, wahariri na wadadisi wa utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na malaria utakaoanza rasmi Agosti 21 mwaka huu. Wito huo ulitolewa mjini Moshi na mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Ahmed Makuani katika hafla ya kufunga mafunzo ya utafiti huo uliofanyika wilayani Moshi, Kilimanjaro. Uraisi waipasua ACT Wazalendo ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Mpasuko ndani ya chama cha ACT Wazalendo sasa ni dhahiri baada ya kuwapo kwa makundi mawili, mmoja likimuunga mkono mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Chadema, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, na jingine likitaka chama hicho kisimamishe mgombea wake. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho Samson Mwigamba, chama hicho kinatarajia kumtangaza mgombea urais kilitarajiwa kumtangaza mgombea urais jana. Hata hivyo, katibu wa mipango na mikakati wa ACT Habibu Mchange aliwaeleza waandishi wa habari kwamba mgombea urais wao atatangazwa kesho. Na kuna habari inasema wagombea ubunge Chadema hadharani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepitisha majina ya wagombea ubunge wa chama hicho katika mikoa mbalimbali chini ya mwamvuli wa Ukawa. Katika uteuzi huo, baadhi ya wanasiasa na wanahabari wamefanikiwa kupenya katika chekeche la mchujo wa chama hicho na kufanikiwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Ni katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru limeandika timu ya ushindi CCM 2015 Kinana mwenyekiti ina vigogo 9 waliowania urais. Wamevurugwa ni habari nyingine katika gazeti hili. Chadema wahaha kutangaza wagombea majimboni. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inasema Bana sema waliohamia upinzani ni wanafiki. Mkuu wa kitengo cha sayansi na siasa cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Benson Bana amewashukia makada wa CCM waliojiunga upinzani kuwa wamejawa na unafiki na ni ndumi la kuwili. Kada wa CCM akana kuhama. Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyewahi kuhusishwa na uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuwa amekihama chama hicho na kwenda Chadema amejitokeza na kukanusha uvumi huo. Kada huyo kutoka mkoani Dar es Salaam, Hussein Awadh maarufu kama Dr. Cheni, jana alijitokeza kwa wananchi wake wilayani Ilala na kusema bado ni mwanachama mtiifu wa CCM, hivyo wapuuze uzushi uliopo. Polisi yakana upendeleo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Inasema jeshi la polisi Tanzania limesema shutuma zinazoelekezwa kwao na baadhi ya vyama vya siasa kuhusu kupendelea moja ya chama katika mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu hazina ukweli. Limesema halina itikadi na kwamba linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizo kisheria, hivyo wanasiasa hawapaswi kuzitamka hadharani hisia zao kwa sababu zinaweza kuharibu amani na imani ya wananchi kwenye mambo muhimu ikiwemo usalama wa nchi. Ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Majira lenyewe limeandika kikosi kazi maalum makada 32 CCM kumvaa Lowassa, Kitila akataa kuwania urais kupitia ACT.